Hii. Emmanuel To, KTN News, Matuu, kaunti ya Machakos.
Na naibu wa rais William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wamewaongoza wafuasi wao kwenye mkutano wa Kenya Kwanza kwenye kampeni katika uga wa Bukhungu mjini Kakamega, ambapo Mudavadi na Wetangula wameahidi kutimiza makubaliano yao na Ruto ya kuhakikisha wamepata 70% ya kura za eneo la Magharibi ili wapewe 30% ya serikali ya muungano wa Kenya Kwanza. Wamesema sasa lengo lao ni kupata 95% ya kura za Magharibi. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Kila mwamba ngoma huvuta na kwake. Jumapili ikiwa siku ya muungano wa Kenya Kwanza kuandaa mkutano wa kwanza wa umma eneo la Magharibi katika uga wa Bukhungu mjini Kakamega, wakiongozwa na kinara wa ANC Musalia Mudavadi na kinara mwenza wa Ford Kenya Moses Wetangula, wakaingia kwa kishindo Kakamega,
Huyu mzee alienda handshake, akapewa pesa, amekula peke yake, amejenga port huko Kisumu. Mzee amejenga kila kitu Kisumu, na sisi ametudharau. Mmefunga bedroom, kifunguo mtapeleka Sugoi, mfunge kabisa.
wakipigia debe mgombea ugavana wa kaunti ya Kakamega kwa tiketi ya chama cha ANC Cleophas Malala na kudai wapinzani wake ni wafisadi na walokosa ajenda.
Gavana wa pili wa Kakamega ni Cleophas Malala.
Kwa gavana ni nani? Ni nani?
Viongozi wa Magharibi wanaoegemea muungano huo wakisema eneo hilo litafaidi pakubwa na 30% ya uongozi ikiwa Ruto ataibuka mshindi, na kudai watapitisha kiwango cha 70% walichokubaliana na Ruto ili kupata asilimia hiyo 30 ya uongozi.
30% ya serikali ya Kenya Kwanza tarehe 9 mwezi wa 8 itakuwa mikononi mwetu.
Walikuwa wameniambia ya kwamba weka ya kwamba tutalete 95% ya Western Kenya. Mimi nikawaambia 95% kitendawili atajinyonga, wacha tuweke hapo 70%.
Wanakenya Kwanza wakiwataka viongozi wa Magharibi wanaounga mkono muungano wa Azimio kuweka wazi makubaliano yao ya ugavi wa nafasi za serikali na mgombea wa Azimio Raila Odinga.
We have put this in an agreement, na hiyo agreement imesajiliwa na Registrar of Political Parties.
Sema, oh, sasa tutawapatia mawaziri 7, oh, sasa tutajenga barabara. As Musalia asked, where is the agreement?
Mudavadi akidai amefaulu kutoa uungwaji mkono wa jamii ya Mulembe na kuzoa kura za wapinzani wao hususan muungano wa Azimio la Umoja katika eneo la Magharibi.
Kuna mtu anabahatisha tena? Si tumeamua ni Kenya Kwanza, ni Ruto.
Ruto akisema licha ya kupigwa vita na baadhi ya watu tajika serikalini, angali na wafuasi wengi sana kuliko wapinzani wake na kuahidi jamii ya Magharibi ahadi tele.
Pale kwetu si tuko na rais anaitwa Uhuru Kenyatta, amejaribu kusukuma sisi kwa kitendawili, tunakaa kama mawe.
Wote wale wako kwa kuzimia kule, candidate wao, running mate wao wamekuwa katika hii siasa karibu miaka 40, lakini hawatakuonyesha hata barabara moja wametengeneza.
Muungano huo ukipigia upato mfumo wa kufufua uchumi kutoka chini kwenda juu na kuvalia njuga suala la nguo za mitumba.
Ameambia watu wa Mtumba ati wanafanya biashara na nguo ya maiti. Mimi nataka nimwambie kitendawili, wacha kiburi nani, wacha madharau nani. Hawa wanaofanya hiyo biashara ni Wakenya.
Wanakenya Kwanza wameahidi kwamba wataweza kuzoa zaidi ya 70% za kura za eneo la Magharibi, ila swali kuu sasa litabidi kujibiwa tarehe 9 mwezi Agosti. Willis KTN News, Uga wa Bukhungu, Kakamega.